Haki tutashinda. Hebu twende katika kitabu hiki cha Yona, Yona sura ya pili mstari wa kwanza, tukimbizane nao huo huo tuone. Yona sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Ehe, natoa sauti leo, hatuna visemeo. Karibu. Ehe, Yona mstari wa kwanza,
Neno la Mungu linasema,
ongeza. Ehe, kwanza mstari huo mmoja, twende. Ndipo
sura ya pili
sura ya pili mstari wa kwanza.
Yona anasema yule yaani inaanzia kwenye 17 ndio inaleta maana sahihi. Sura ya kwanza.
Inawezekana Biblia ni ndogo hiyo eti. Inasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki.
Inaanzia,
Bwana Yesu asifiwe.
amina. Inaanza la samaki yule muda wa siku 3.
Ah, basi kaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki. Ndipo Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo Bwana Yona akamwomba nani? Bwana. Yumo wapi? Tumboni mwa samaki. Je, tumbo la samaki kwenye maisha yako ni nini? Uko kwenye hali hiyo unamuita Mungu au unamuita mganga wa kienyeji? Watu wanapoingia kwenye hali kama hizo huwa wanageuka. Yona yuko kwenye tumbo la samaki akamwita Bwana, akafanyaje?
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
naye akaniitikia.
naye akaniitikia.
Katika tumbo la kuzimu naliomba,
Katika tumbo la kuzimu naliomba,
nawe ukasikia sauti yangu.
nawe ukasikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwenye haki husikiwa na Mungu kwenye kuzimu yake. Yawezekana ni madeni, yawezekana ni fitina, yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni shida mbalimbali. Napokuwa mwenye haki wa Mungu anakusikia. Kanuni ya Mungu humsikia mwenye haki. Matendo ya Mitume sura ya kwanza kitu mstari au sura ya pili mstari wa 22 21. Hebu angalia hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 21 au sura ya pili mstari wa 21. Kanuni ya Mungu huwa ni kumsikiliza mwenye haki. Anasemaje hiyo? 21. Soma kwanza.
Sura ya pili Matendo ya Mitume mstari wa 21.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana
Neno la Mungu linasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
ataokolewa.
Anaokolewa ni mtu gani? Yule aliyeamua kuwa na haki ya Mungu kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Kila atakayeliitia jina la Bwana akiwa na haki lazima atafanyaje?
Ataokolewa.
Ila mdanganyifu hana haki. Utakuwa ni kazi ya wapumbavu, utachosha. Ila utakapokuwa na haki ya Mungu, ukiliitia jina la Mungu unaokolewa. Yona anamuita Mungu, anasema nalipokuwa kwenye shimo la kuzimu nalimuita Mungu, naye akafanyaje? Sikia. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitawasikia. Jifunze. Pale Mungu anasema watu wangu ni wale waliokubali kuwa waaminifu. Unapokuwa mwaminifu unashangazwa.
Amina.
Yona ni kweli alikosea, lakini ratiba yake anaijua. Aliambiwa kwenda Ninawi, akakimbilia Tarshishi, kawa ni kosa, ila akiwa kwenye tumbo la samaki akaomba rehema, akamwambia Mungu, nimekosa na nimejua wewe Mungu upo na nimejua sitarudia katika nafasi hii. Usipende kuanguka dhambini alafu kusema nitaenda kesho kutubu, utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utapotea tena poteo baya. Mungu wetu hazoeleki. Mungu si shemeji. Mungu ni juu ya vyote. Sio ngoja nitende dhambi kesho kwa kuwa madhabahu ipo, nitaenda kulia, nitalia, nitalia, nitaomba rehema, nitasamehewa. Haendi hivyo Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa watakataa mabaya, watakataa aibu, watakataa ugomvi, watakataa kufitinisha, nitawasikia. Kwa hiyo Mungu husikia nini ya mwenye. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba unisikie siku zote za maisha, usikie sauti yangu, usikie maneno ya kinywa changu, kama Daudi alivyoomba akasema maneno ya kinywa chake
Bwana Yesu, ninakuomba unisikie siku zote za maisha, usikie sauti yangu, usikie maneno ya kinywa, kama Daudi alivyoomba akasema maneno ya kinywa chake yapate kibali mbele zako.
yapate kibali mbele zako. Nami Yohana siku ya leo ninaomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Mungu, yapate kibali mbele zako Mungu.
Nami Lucia siku ya leo ninaomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako.
Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, utumishi wangu upate kibali mbele zako Mungu, usiku na mchana.
Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Utumishi wangu upate kibali mbele zako usiku na mchana.
Wewe usimamaye kunizuia, wewe usimamaye kuleta pingamizi, chomoka kwenye maisha yangu.
Wewe usimamaye kunizuia, wewe usimamaye kuleta pingamizi, chomoka kwenye maisha yangu.
Ninahitaji nguvu ya Mungu, ninahitaji uvuvio wa Mungu niweze kufanikiwa kama Yona alivyofanikiwa ndani ya tumbo akafanikiwa, nami nifanikiwe maisha yangu yote, nifanikiwe niingiapo nitokapo, nifanikiwe katika jina la Yesu, nifanikiwe katika Tanzania kama Yona alivyofanikiwa kuwa salama ndani ya tumbo la samaki, nami nifanikiwe katika tumbo la mazito,
Ninahitaji nguvu ya Mungu, ninahitaji uvuvio wa Mungu niweze kufanikiwa kama Yona alivyofanikiwa ndani ya tumbo akafanikiwa, nami nifanikiwe maisha yangu yote, nifanikiwe, niingiapo nitokapo, nifanikiwe katika jina la Yesu, nifanikiwe katika Tanzania kama Yona alivyofanikiwa kuwa salama ndani ya tumbo la samaki, nami nifanikiwe katika tumbo la mazito, katika ukame, nami nifanikiwe.
katika ukame, nami nifanikiwe. Yesu nifanikishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu nifanikishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen. Maombi ya mwenye haki, Biblia inasema katika Waebrania, yafaa sana. Kimbia hapo. Akiomba kwa imani. Maombi ya mwenye haki. Yes, na we Mungu akupe nguvu kabisa, ukue na uongezeke. Fei alianza kuomba akiwa mdogo mno. Wakati tunaomba naye anapiga hizo kelele, naye anakazana. Mpaka leo Fei anapenda sana kuomba. Waebrania. Hauna Waebrania? Maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kitu kinachomtetea sana mtu. Ili uweze kushinda kesi mahakamani, lazima haki yako ikutangulie. Ukiwa na haki unashinda. Ukiwa na haki unashinda. Imani ni kuwa na hakika. Kianza hapo unaipata. Waebrania ngapi? Mstari wa kwanza. Twende. Twende. 1, 2, 3. Ehe.
Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. Ehe. Sawa.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ehe. Ehe.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu.
Ehe. Uliumbwa. Ehe. Yes. Ehe.